Wapendwa wao katika ajali ya barabarani iliyotokea wiki iliyopita huko Kalembwani katika kaunti ya Makueni zinawakumbuka wapendwa wao kwa hafla ya maombi maalum ya kuwaenzi. Katika hafla iliyofanyika Nthongoni, Kibwezi Mashariki, picha za waliofariki ziliwekwa hadharani huku familia, marafiki na wakazi wakikusanyika kuwaenzi.
Uchungu wa kuwapoteza wapendwa wao bado umezingira familia hizi.
Theophilus Mbuvi Katwa.
Waliondoka nyumbani wakitarajiwa kurejea, lakini hawakufika na kuwaacha watoto, wenza, wazazi na ndugu wakikabiliana na pengo kubwa.
Ukiangalia wenye waliachwa, waliaga dunia kama mababa ndo walikuwa the breadwinners and walikuwa wana facilitate education, na hizo familia zina watoto wadogo, wamama wengine hata wajui wataanzia maisha wapi.
So mimi hata alikuwa ameniambia anarudi, sikuwa naona kama wanaweza pata ajali.
Mi naona sasa hata mimi sijui nitafanya nini, kwa sababu huyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine, na huyo bibi yake pia ana kazi.
Viongozi wa eneo hili kwa upande wao wamewataka madereva kuwa waangalifu zaidi barabarani, wakisisitiza umuhimu wa kuepuka mwendo wa kasi na vitendo vingine vinavyohatarisha maisha.
Madriver wote, waendeshaji wa barabara, wa motorbikes, everybody ambaye anaingia kwa barabara, tukue careful. Wewe mwenyewe ulichunge na uchunge wale ambao umebeba, na pia uchunge raia ambao wanatembea na miguu.
Ile ya muhimu kwa wakati huu ni kufariji na kupatia familia pole.
Kwa familia hizi, msiba huu si kupoteza wapendwa wao pekee, bali pia ni mwanzo wa maisha mapya yaliyojaa pengo, kumbukumbu na maswali yasiyokuwa na majibu.
Wanakaa kama wamechanganyikiwa, wanaongea stori za kiajabu, so hao manusura bado wanahitaji counseling services because bado they are traumatized.
Kwa familia hizi tano, picha zilizowekwa katika soko hili la Nthongoni ni zaidi ya kumbukumbu. Ibada hii inaashiria makovu yaliyoachwa na ajali hii iliyofanyika wiki jana, wengi wakizidi kuzungumzia kuhusu uangalifu wa barabarani haswa kwa madereva na watumizi wa barabara hizi. Nikiripotia TV47 kutoka Makueni, mimi ni Philip Ngumu.